هي حياتي دنيتي فيها.
وعد أصلي فرضي بوقته، وصيتك لا ما نناسيها.
لا تخليها،
ما أخلي،
لا تخليها
راح أصليها، ما أخليها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها. إلا صلاتي
ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.
الحمد لله، الحمد لله الذي من على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين. وأشهد أن نبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين خاتم النبيين والمرسلين وقائد الغر المحجلين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. أيها الإخوة المؤمنون، يقول رب العزة والجلال: لا تجعلوا دعاء الرسول لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم لبعض. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Ndugu zanguni, tunaendelea na mada yetu kuhusu kumuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtukuza. Katika mada katika hutuba iliyotangulia tuligusia juu ya kuwatukuza masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwaenzi kwamba ni katika jumla ya kumtukuza na kumadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba zake kama ilivyothibiti katika Qur'ani katika aya nyingi tu, na hasa wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba lazima waheshimiwe na watukuzwe. Na nilisahau kuwakumbusha hao wanaomdhalilisha Bibi Aisha mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, kwamba mtume ana haki zaidi kwa Waislamu kuliko nafsi zao. Huko tulikwisha kuzungumzia, lakini Allah anasema pia wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake ni mama zao. Sasa hao wanaomdhalilisha Bibi Aisha, hebu watueleze, watupe ushahidi kama Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla hajafa alimtaliki Bibi Aisha ili asiwe mama yetu, au la sivyo basi wanamdhalilisha mama yao. Tunaendelea na maudhui yetu ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha, msijalie wito wa mtume, kumwita mtume kati yenu kama vile mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, bwana fulani au fulani kwa jina. Msifanye hivyo. Huyu ni mtume wa Allah, msimuite ewe Muhammad, ewe fulani, la hasha wakalla. Allah anasema msithubutu kufanya hivyo, lazima mumheshimu kabla hamjatamka jina lake, lazima mtangulize jina la heshima, ya Rasulallah, ya Nabii Allah, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotamka katika Qur'an, Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo wanazuoni wanatuambia kwamba wanatufundisha adabu. Anasema Qatada, amara Allahu ta'ala an yuhaba nabiyuhu wa an yubajjala wa an yu'azzama wa an yasuda, kwamba Allah ameamrisha mtume wake aheshimiwe, atukuzwe, aogopwe, atajwe kwa heshima, aadhimishwe, vile vile apewe cheo anachostahili katika nafsi za Waislamu, kama alivyosema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Na akasema Ibn Kathir, wa hadha min babil adab, wa hadha min babil adabi fi mukhatabati nabii sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni katika mlango wa adabu katika kumsemesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika kuzungumza habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi kalamihi ma'ahu, wa fi kalami ma'ahu inda, na katika kuzungumza naye mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatakiwa izungumzwe, atamkwe kwa heshima anayostahili. Lakini hiyo kidogo tulishaieleza pale tulipozungumzia aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Lakini masahaba na maimamu waliokuja baadaye na tabiina hawakuishia katika kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kuzungumza naye katika uhai wake au katika kumheshimu katika uhai wake, bali waliendelea kuheshimu kila kitu kinachotoka kwake na hasa mafundisho yake na hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallama waliendelea kuziheshimu hata baada ya uhai wake. Anasema walidhalika jaa min iddati an iddati min al-a'imma Annahum kanu la yuhadithuna bihadithi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama illa ala wudu'in. Na kwa ajili hiyo imekuja kutoka kwa maimamu kadhaa kwamba walikuwa hawathubutu kuitaja hadithi ya mtume, kuhadithia habari ya mtume sallallahu alaihi wasallama, isipokuwa wakiwa wamekaa katika hali ya udhu, wakiwa wametawadha. Minhum Qatada, miongoni mwao ni Qatada, wa Jaafar ibn Muhammad, na Jaafar ibn Muhammad, wa Malik ibn Anas, na Malik ibn Anas, wal A'mash. Hawa ni miongoni mwa wanazuoni wakubwa, maimamu wakubwa ambao ilikuwa ni mashuhuri kwao kwamba hawawezi kuzungumza hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wakiwa na udhu. Bal qad sara dhalika mustahabban indahum, bali hiyo ilikwisha kuwa ni mustahabu kwao, ni sunna. Wakarihu khilafa, na walikuwa wanachukia kinyume cha hivyo, kwamba mtu kukaa akazungumzia hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kuwa hana udhu. Waqala Abu Salama al-Khuzai, kana Malik ibn Anas idha arada an yakhruja yuhaddith tawalla wudu'ahu lis-salah wa labisa ahsana ath-thiyab wa labisa qalansuwa wa mashata lihyatahu faqila lahu fi dhalik faqal uqirru bihi haditha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia huyu bwana Abu Salama al-Khuzai ya kwamba Malik ibn Anas alikuwa akitaka kutoka kwenda kusomesha hadithi ya mtume au kuzungumzia hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akichukua udhu akitawadha kama vile anavyotawadha kuswali, na alikuwa akivaa nguo zilizokuwa nzuri zaidi kuliko nguo zake, na alikuwa akivaa kofia, na alikuwa akichanua ndevu zake. Wakamuuliza, vipi, mbona unajiandaa kama kwamba unasafiri, kama kwamba unakwenda? Asema, nafanya hivi kuonyesha heshima ya hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, kumheshimu mtume. Hayupo mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hata kuhadithia. Sisi mtu huvaa vizuri anapokuwa anakwenda katika starehe zake, katika anasa, katika pikniki huko, ndiyo mtu anatoka anavaa vizuri, anajifukia manukato, anakwenda katika starehe. Lakini wakati mwingine anakwenda msikitini, utamuona katoka hivi hovyo hovyo, kienyeji kienyeji, si msafi, si maridadi, lakini anakwenda katika michezo na mambo ya kipuuzi, ndipo anapojiandaa, ndipo anapotoka. Lakini maimamu wacha Mungu walikuwa wakimheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika hadithi zake. Anasema Hamad ibn Salama, kunna inda Ayyub nasma'u laghatan faqal ma hadha al-laghat ama balaghahum anna rafa'a as-sawti 'inda al-hadithi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam karaf'i as-sawti alayhi fi hayati. Asema tulikuwa kwa huyu Ayub tukawa tunasikia sauti makelele, hali ya kuwa makelele hayo yako katika majlisi ya hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasikia kelele kelele, asema la haula, kelele hizi zinatoka wapi? Inakuwaje hizi kelele? Hawa watu hawajui kwamba kuinua sauti wakati hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam zinasomwa ni sawa sawa na kuinua sauti mbele yake katika uhai wake. Hawajui hilo. Sasa hebu tujiangalie sisi na hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam katika nafasi ambazo hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam zinafundishwa. Ndio sehemu ya mwisho maana ambapo hadithi za mtume zinafundishwa, Kwa kawaida sisi ni madarasa, lakini ndiyo sehemu ambayo haina kima, haina thamani katika mtazamo wa Muislamu wa leo. Madarasa, kiji madarasa kina kunjwa kunjwa hivyo, kinawekwa hapo, basi mavumbi, ghasia. Ukienda ukaangalia wanaosoma mle katika madarasa na wanafunzi walio humo na ustadhi aliyokuwa humo, unaona uhakika kwamba Waislamu wamedharau hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupita kiasi. Hao Waislamu hao hao ambao walikuwa na madarasa miaka miaka nenda miaka rudi, wakiipuuza kiasi hicho, na walimu wanaofundisha katika madarasa hizo wakiwapuuza kiasi hicho, angalia watakapoanza sasa kujenga, wanataka kujenga shule ya chekechea. Hata mnasema wasiokuwa na uwezo, hata wale wa vijijini. Ukienda kule vijijini unakuta walikuwa na madarasa, lakini angalia madarasa ilivyo na sehemu walipo wanafunzi na mwalimu mahali alipo. Sasa wamekuja na fikra za kimaendeleo, ati wanataka, wameendelea, wamezindukana, wanataka kufanya maendeleo, wanajenga shule ya chekechea. Angalia watakavyoijenga, watakavyoiandaa, yani kila kitu kinachohitajika pale katika ile chekechea. Watamleta pengine mwalimu wa kike, anakaa uchi, anatembea uchi, anavaa nguo nusu, anavaa mavazi yasiyostahili, lakini mahali pale panaheshimiwa. Lakini mahali pale anapokuja ustadhi amesoma Qur'ani, anafundisha Qur'ani, anafundisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana kima, hapana thamani. Hivi ndivyo. Na baada ya hapo tunataka watu wengine wauheshimu Uislamu, kwamba wanaudharau Uislamu, hali ya kuwa sisi ndio wa kwanza kuudharau Uislamu. Hizo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wanafunga safari kutoka Madina kwenda Sham kumtafuta mwanazuoni mmoja anajua hadithi fulani. Lakini leo watu wanashindwa kutoka Rufiji kuja msikiti wa Ijumaa, au kutoka msikiti wa Ijumaa kwenda Rufiji kwamba kunafundishwa hadithi fulani. Kukaa kwa utulivu. Wanatoka pale msikitini baada ya swala ya magharibi, msikiti wa Rufiji, wanakwenda katika mgahawa pale, wanapiga porojo, ikiadhiniwa wanarudi. Na wakija wakishafika wakakuta muadhin hajakimu, wanasimama wima, wanasubiri amalize huyu anayefundisha hadithi, amalize haraka, wanamuhimiza, anawasumbua, anawapotezea wakati. Hawajaenda, hawajatoka, hawaendi katika nani. Namna gani tumedharau hadithi za Mtume? Ndio kumwadhimisha huko. Watu walikuwa anafunga safari, anapanda farasi. Leo mtu kutoka nani Mabatini hapa kwenda kusikiliza hadithi ya Mtume msikiti wa Ijumaa. Watoke hapa. Hadithi gani hiyo? Ina maana gani? Ina uzito gani? Ina thamani gani? Kwa nini? Lakini mtu anaweza akafunga safari kutoka hapa akaenda Ulaya kutafuta mali, kutafuta dunia. Mtume tunamwadhimisha vipi? Kwa kumchezea, kwa kumpigia ngoma? Lakini watu, mtu anaingia msikitini tayari hadithi zinasomwa, alafu anajitenga, anakaa pembeni. Yale yanayoendelea katika darasa lile hayamhusu. Angalau siku moja bati umeshawahi kuingia msikitini. Kwa nini unajitenga, unakaa mbali? Inafundishwa Qur'ani pale, unajitenga na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajitenga na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu katika kikao kile Allah amesema malaika huteremka wakawafunika kwa rehema zake. We hutaki mambo hayo. Mtume si kuchezewa. Mtume namna gani tumemdharau? Watu wanatoka msikitini wanakwenda kukaa pale, si kwa sababu ana sababu, atakaa pale mpaka darasa litamalizika, itaadhiniwa, ndio anarudi msikitini. Tunawezaje tukautumikia Uislamu? Basi kwambii katika sehemu ambazo Tena masekula yanatawala na nini, ndio huko, yani nafasi ya darasa, madarasa, masomo ya dini. Tunaposema hadithi ya Mtume ndio mafundisho ya dini kwa jumla yanayotaalaki na Qur'ani na mafundisho ya Mtume, yanaangaliwa kama kitu cha mwisho kabisa. Mwalimu wa dini anashindwa, ana shahada, anashindwa mshahara, anafundisha hadithi za Mtume, anashindwa mshahara, na mwalimu wa kike anatembea uchi, hata kwa sababu anafundisha sayansi ya teknolojia. Kuko wapi kuheshimu hadithi za Mtume? Ina faida gani haya? Rehema za Allah zitatoka wapi? Mwalimu na vilema vyake hana thamani. Anakuja mwalimu wa kike, tena wa kike, anatembea uchi, yuko uchi, lakini ana heshima, mshahara mzuri, nini? Kwa sababu anafundisha hesabu. Kwa hiyo jamani, tujiangalie sisi nafsi zetu. Je, tunamheshimu Mtume? Tunamuadhimisha Mtume? Au tunamchezea tu? Waangalia katika familia zetu, watoto wetu tunawalea vipi? Tunawalea kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hatuyaheshimu, tutawaleaje kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunawaleaje watoto wetu? Hizi taasisi tunakusudiaje ili ziweze kutoa watu ambao watapigania Uislamu, kuwalea malezi ya kishujaa, malezi ya kiuchamungu, malezi yasiyokuwa sio malezi ya kuwalea watoto kuwadekesha, kuwalea watoto yani fikira zao ni katika anasa na starehe, malezi ya kianasa, watoto wa kulialia tu, watoto ambao fikira zao zinakuwa ni za kimagharibi tu. Vile vile katika kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, adamu al-ibtidai fi din, ni kutozua katika dini. Kuzua katika dini ni kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Anasema hayo, aya hiyo inateremka katika uwanja wa Arafa katika Hajjatul Wadai. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi muda mrefu. Leo nimekukamilishieni dini yenu nyinyi, na nimekutimizieni neema yangu, na nimekuchagulieni Uislamu kuwa ndiyo dini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka hapa duniani ila baada ya Uislamu huu umekamilika. Hakuna dini itakayokuwa dini wakati huu ambayo dini ambayo hakuifundisha Mtume, dini ambayo hawakuijua maswahaba, dini ambayo hawakuijua tabiina, dini ambayo hawakuijua maimamu, si dini hata ikiwa nzuri namna gani. Kwani hii kazi aliyopewa Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, ewe Mtume, fikisha yale yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako. Kama hukufikisha ukapunguza kidogo, basi kazi yako yote itabatulika. Kwa hiyo Mtume angeficha chochote katika yale aliyotumwa na Mola wake, basi kazi yake ingekuwa batil. Fama ballaghta risalata illa lam tafal. Kwa hiyo Mtume ilikuwa ni wajibu, hana khiari kuacha kufundisha lile ambalo umma wake unalihitajia na kuwahadharisha lile ambalo umma wake unapaswa kujihadhari nalo. Na Mtume hakuishia hapo, anasema, anatuhadharisha yeye mwenyewe, anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, atakayezua katika jambo letu hili jambo ambalo halimo, basi anarudishiwa mwenyewe, anarudishiwa mwenyewe. Waman amila amalan laisa alayhi amruna, atakayefanya kitendo ambacho hatukumwamurisha sisi, fahuwa raddu, atarudishiwa. Vile vile akatuhimiza Mtume kwamba shikamaneni na sunna zangu, mwenendo wangu, tabia zangu, mafundisho yangu. Sunna ni mwenendo, ni mafundisho, ni hadithi za Mtume. Sema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin addu alaiha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa fa inna kulla bid'atin dalala. Shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu, ziumeni kwa magego na jihadhari na mambo ya kuzua, kwani kila linalozuliwa ni bid'a na kila bid'a ni upotevu. Anasema sahaba mmoja kwamba atakayezua katika dini hii faqad zama anna Muhammadan khana risala, huyu kadai kwamba mtume amefanya khiana, hakufikisha katika ujumbe aliopewa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, ndugu zanguni katika imani, kuzua katika dini ni kumvunjia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakufanya kazi yake alivyopaswa kufanya, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wadai, baada ya kutoa hutuba kali sana, hutuba ambayo ilikuwa jamia mania, alisema ala hal ballaghtu, ala hal ballaghtu, ala hal ballaghtu, sikilizeni, je, nimefikisha? Wakasema umefikisha masahaba. Akasema Allahumma fashhad, e Mola na wewe kuwa shahidi katika hili. Leo mambo chungu nzima yamechomekwa katika dini, hayaongezi chochote zaidi ya kudhoofisha Uislamu. Hakuna kinachoendelea. Kinachoendelea ni Uislamu kuzidi kuwa katika hali ya kusikitisha, katika hali ya uduni, kwa sababu watu wamezoea, yani wameifanya dini ni anasa, ni starehe, ni michezo, ni nini, basi nageuka kuwa ni nyimbo, ni nini, makasida na nini, tayari dini imekamilika, kama wanavyofanya manasara. Tatattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Hatari. Vile vile katika kumvunjia Mtume sallallahu alaihi wasallam heshima yake, alghuluu ni kufanya ghuluu fi shakhsiyati nabii sallallahu alaihi wasallam, kumtukuza kupita kiasi, kumsifu kupita kiasi, kumuomba, kuapa kwa jina lake, wallahi wa rasuli, la haula, kumuomba dua, hati tunamtukuza tunampenda, la haula wala quwwata. Nani kakwambia kwamba mtume anaombwa? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sifa ya mtume, anamwambia awaambie wapinzani wake, Anasema qul la aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malaku in attabi'u illa ma yuha ilayya. Asema waambie hao wapinzani kwamba jamani, mbona mnanikweza sana, mbona mnaniomba mambo mengine siyawezi, mnaniomba mambo ya kimungu. Mimi sikwambii kwamba nina hazina za Allah subhanahu wa ta'ala za vitu vyote. Hazina za Allah ziko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa Allah. Wala a'lamu al-ghaiba, anawaambia mwambie kwamba mimi sijui ghaibu. Muhammad yeye anasema hajui ghaibu. Leo watu wanamuona wanasema Muhammad anajua ghaibu. Wala aqulu lakum inni malaku, wala hata sikwambieni kwamba mimi nina uwezo wa kimalaika, sikwambieni kwamba mimi ni malaika, hata malaika wananizidi mimi. Wala aqulu lakum inni malaku in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati isipokuwa yale ninayofunuliwa Bwana, sina la ziada katika haya ninayofunuliwa, sina hata chembe cha kuzidisha. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Ndio hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angethubutu kuzua, Allah angamizilia mbali. Ndio Mtume. Leo watu wanamuomba ya Rasulullah, ya khairal khalqi, ya nini ya nini. Kawaambia, kawafundisha lini kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema la tuturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam inma ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu, msinikweze, msinitukuze kupita kiasi kama wa manasara walivyomtukuza na kumkweza kupita kiasi Isa ibn Maryam, wakamwabudu, wakamwita mwana wa Mungu, wakamwita Mungu, wakamwita. Inma ana abdu, si lolote mimi ni mja tu. Faqulu abdullahi, basi semeni mja wa Allah wa rasulu, na mtume wake, ndio nafasi yangu. Leo watu wanamuomba, kuta watu wanasoma kasida ya akrama alkhalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamam, ewe mbora wa viumbe, sina wa kumkimbilia isipokuwa wewe, inda hululi alhadithi alamam, wakati wa kutokea misiba ya kuangamiza ya kuenea. Kasida hizi watu wanaimba, ushirikina huo. Huna Mungu wa kumkimbilia. Mungu kaenda wapi kama mali man aludhu bihi siwaka? Si kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumvunjia Mtume nani heshima yake. Ambia Bwana, hata msifunge safari mimi kuja kufanya idi katika kabri langu. La taj'alu qabri idan wasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, msifanye msije kuja kwenye kabri langu kufunga safari kufanya ndio mahali pa kusherehekea na nini kwenye kabri. Nisalieni popote mtakapokuwa, mimi sala zenu zinanifikia, Allah ananifikishia sala zenu. Kwa hiyo kumtukuza mtume na kumadhimisha hakuna maana ya kumtukuza kuliko cheo chake alichopewa na Allah. Cheo cha unabii na utume ni mwisho hapo. Hawezi kuvuka akaingilia daraja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo unapomvusha hapo na kumtukuza zaidi ya hapo, basi umemvunjia heshima yake. Lakini wewe unamtukuza zaidi ya hapo, zaidi ya cheo alichopewa na Mola wake, lakini humfuati suna zake, usifuati, huna habari nazo. Watoto wako huwalei Kiislamu kwa kufuata suna za mtume. Wewe hukai kwa mujibu wa suna za mtume, huvai kama alivyovaa mtume, huli kama alivyokula mtume, hutembei kama alivyofundisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Ati lakini akija mambo yala ni shetani anakufanya ati unamtukuza mtume, unamkweza mtume kinyume na alivyofundisha yeye mtume. Kwa hiyo uhakika wa kumtukuza mtume una maana pana sana, ndugu Waislamu.
Hayo tuliyojaliwa kuyaeleza inshallah yanatosha. Tumtukuze mtume inavyostahili, na ni wajibu wetu kumfata mtume na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam bila kufanya taksiri yoyote. Lakini tukizidisha katika yale aliyotufundisha mtume, sasa hapa tumevuruga kabisa na tumevunja heshima ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasallu ala nabiyikum alkarim faqad amarakum Allahu ta'ala bidhalika haythu qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك المشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعلى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر. والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
إلا صلاتي